So kitu moja inanifurahisha ni hizi mafala unajua bado ziko na ile mindset ya kitambo. Alafu in between them kuna even now, by hizi mafala namaanisha mapoliticians. In between them are politicians that use their brains. There are politicians that know tulifika hii level juu ya freedom of speech, freedom of what, hizo zenyewe ziko na job juu ya hizo vitu. So wacha ucheki hii ilikuwa ina happen. I think kuna Honorable Mary Senator najita hivo. In many countries they don't allow the use of WhatsApp because they have refused government to have control over content. Use of social media that gives certain percentage to government through ministry. In other countries, these social media platforms over government ads that help government to sensitize citizens on projects and government. They regulate the media houses airspace in terms of allocated space and time. Skia, this is the president. Nakumbuka vile naambiaga, huyu msana kuwaga the president of double speak. Unakumbuka ile time, it's a time for free media. You guy, Uhuru alitry kufight media. Tukue tu serious jo. Uhuru hakuwa fight media.
Hakufight, yeah.
No, alibonga tu mbaya juu ya gazeti na nini.
Ila ya juu ya gazeti ni kutumia kunini nyama.
Yeah. Alafu kulikuwa na maandamano because raya zilienda zikafungilia nini their items, mamikrofoni na maprop za makamenje kwa parliament.
Yeah. You guy, wacha tuendelee jo. Gloria Orwoba. So unajuaga kale kamadha kakunyesha jo.
Nakajua. Nakamezea.
Kwani unajua mademu amekuwa akimuuliza kwani sasa tusinyeshe?
Kwani tufunge tap?
Huyo jo. Sikia vile alitoa jo. This is supposed to be a young. Ndio naambia gase usiniletee ujinga ya young people. Huyo anasema wangefunga internet leo na kesho. Factory reset, kila kitu ifungwe. Kukifungwa internet tubonge juu ya the damage to the economy. You guy. Vitu gani hazitawaka?
Hii guy mi kama tuanze na Uber. Uber imeemploy maboi wengi sana.
Uber, Bolt, Faras.
Uber, Bolt, Faras. Tukuje kwa raya Little pia.
Little.
Tukuje kwa raya zile wanga zina order food. Unajua sasa hao ni kina Glovo you guy.
Kina Glovo. Uber Eats bado, Bolt Eats.
Uber Eats, vitu mingi sana. And then raya zangu za kawaida.
Bolt food.
Raya mob sana zile najua za tuseme Isich na Githare, wale walikuwa wanauza makladi, walifungaga mashop juu ya uchumi, wanaziuza online.
Yeah. Yeah.
So wanaenda Instagram, ziko sponsored hizo manini zao. So hao wote pia watakuwa jobless. Wataka kwenda kuuza njumu sasa kwa street.
Kina Jumia.
Jumia, kama unataka kubuy stuff ama kama ulikuwa umeorder stuff, kila kitu you guy inaenda kusimama.
Kina Carrefour.
Carrefour zote, internet banking you guy inasimama.
Internet banking.
You guy ni kama kusimamisha nchi.
Alafu
Hiyo ni unajua kusimamisha nchi yote yani isimame.
wacha nikuulize, dem kama huyu ama mother kama huyu Gloria Orwoba, education level yake ni gani? Cause kile nashindwa ni kama unatumia brain yako inafaa kukuambia ukifunga internet you'll make it worse. Kwa sasa so Uber wale wangekuwa job hawatakuwa job, watakuja tao. Na at some point lazima uwashe hiyo internet. Unajua huwezi, na ukiwasha itawa expose even more.
You
But this is the problem ya
Actually, only dem watao St.
Orwoba.
George's Girls, University of Nairobi.
you guy, kuna raha inaitwa Silver.
Oni dem ame grow up na hii.
You guys You guy, kuna Silvanus Osoro jo. Silvanus Osoro alisema kwanza kesho social media should be shut. Hizi raha ni baba. Hii ni Kenya jo, ilifightiwa.
Wacha wajaribu. Wacha wajaribu. Unajua once ume switch off, so Wakenya wajui nini na happen. So watakuwa wanatokea kwa streets. And then usisahau bado tunaweza tukarecord video.
Kujua what's happening.
Si lazima tuende live.
Na tutazipost baadaye.
Tunaweza tukarecord video na tutapost baada.
Tutazipot baadaye, yeah.
Tuseme hii na hii na hii. Kama kuna karawa wameua mtu, si bado kuna kamera kwa simu.
How much money will Safaricom lose? Airtel, akina Fiber, akina whatever, zita lose how much money ukizima internet?
Yeah.
Do you know they make a lot of their money? Tuliachaka kutuma SMS. Siku hizi tuna
Ni ma
Ni
ni ma WhatsApp.
WhatsApp tu.
WhatsApp, ni WhatsApp.
How much money are they going to lose?
Alafu pia these guys hawata feel safe being in the dark. Wenye wameimpose hizi nini because they want to know what's happening.
Yeah.
Unajua ukijua raya ziko side gani, unacheki, oh, tunaweza enda to a counter attack from that area. But being in the dark. Plus they don't, si ati ni kitu itafanya watu wasitokee.
Alafu
Wase, kwani meetup points za ambassador, archives na afya zilitokea wapi na kukuwa na simu back in the days?
Tutakuja tu bado. Tutakuja.
Yeah.
Lakini unajua kitu moja ile mimi nashindwa nao.
Sasa hiyo ni ilikuwa meeting yao ama ilikuwa?
Yeah, ilikuwa nini?
Oh.
So unapata mmoja wao anachukua tu hizi vitu alafu anatuma. Yeah, like umadha akirudi, yuko nominated ama alishinda?
Ako nominated.
Gloria, huwa atarudi
Orwoba.
Ama dem nominated ni mashenzi.
tu, huwa ajue tu president asiporudi hatarudi. Story political career kuisha. So saizi yeye akuwe tu Barasa Lam. Yeah, kuwe tu Barasa Lam. Barasa Lam, the name Lam. Yeah?
Barasalam haiko na gender, you guy. Ni transgender, you guy.
Eh.
You identify. Yeah. Unaweza tu asubuhi uko like, "I identify as Barasalam," but always start with lam.
Eh. Ai, ai, ai.
Hii ni ujinga jo ama fala.
Ah. Wako na upuzi manzi.
Alafu
And I think wanajipiga kifua hivyo because kuna kale unajua kapower ni ka sweet, you guys.
yeah.
Unajua hizi raia zina enjoy power. Unajua ni only 2 years.
But unajua kitu moja, mistake moja tulimake as Kenya ni we've never, kuna watu hatukuwaipatia power, hatukuwaipatia Matiba power, hatukuwaipatia Raila power.
Hmm? Mm. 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 Mm.
We needed someone from the opposition to be president. Tumekuwa na KANU from day one. Yes, tumechange, lakini tumekuwa na KANU from day one.
Mm.
So hakuna watu walifightia hii space. Watu wanajua that even coming up na idea that we should shut down the internet, it's just ridiculous.
It's treason.
Wanafikiria kile Matiba alipitia angesupport ujinga kai acheki.
Haezi. Haezi.
But hatukuwa nini, tukaacha hizi raya zilikuwa tu KANU, zimekuwa zikirun country.
Mm.
Like ucheki idea kama, yani kitu kama hii inafaa kuwa a treasonable offense.
Mm.
Kusema tu internet should be shut inamaanisha unasema hatufai kuwa na access to information. Hii kimadha kinafaa kuishia home. Wewe ende unyeshe huko mbele, tutanunua pads kwenda kabisa.
Mm. Kwanza madema wataki story yake.
Yeah.
Madema wanasema hiyo kampeni yake ni kama ilikuwa imbo because hajatetea hizo pads. Unajua madem, you guy, pads kanaenda kuwanukia.
Yeah.
Na hiyo ndio ilikuwa kampeni yake, billboard kila mahali. And then sasa vile ilifika the crucial moment kwa bill akaruka madem.
Yeah.
So madem hata wamdai.
Alafu unajua pia kuna internet unaweza zima yote, lakini jua huwezi zima Starlink. Unajua hiyo mistake gava ili make.
You guys utatutupia?
Ni kuallow satellite, you guy.
Zi sasa shida ni Starlink yangu iko ocha jo.
You guys ututupia hiyo.
You guys tungetembea tu na dish katikati ya tao.
You guys tutupia jo. You guys tutumie tu jo style, eh?
Yeah. Tungetembea na dish katikati ya tao, tuko password ni iko nene.
Eh? Eh.
Iko like, but hii ni ujinga.
Alafu unajua wakifunga watapatia tu akina Elon Musk wateja. Juu Wakenya, unajua Wakenya ni wale wale.
Yeah.
Utapata raya jo from Huruma ama Mathare imejichocha, mimi natumia ya Elon sasa.
Yeah.
Sitaki mchezo ya Kenya. You guy anatoa hiyo tao 6 na anatuma.
But sasa wacha tungoje. But now I hope wase wamejua, never elect leaders based on emotions. Unajua tulikuwa hapa na KK mwenyewe alisema the only reason wase wengi sana walielect ilikuwa ni Ruto, ilikuwa cause walikuwa na feel emotional that
Ruto.
Dynasty.
promise haijalipwa. That's okay. Lakini mamadha kama kina Gloria Orwoba, mamadha kama anaitwa nani,
Karen.
Karen Nyamu.
Millicent Omanga, Karen Nyamu, like you can just look at their intellectual capacity. Sijali ka ule dem ni lawyer, she's not intelligent. Unajua you can be book smart and very stupid.
Karen Nyamu.
Unacheki? So huyu akwende kabisa. Alafu kiangalia kina Kimani Ichung'wah, umecheki mpaka wasa wamesema saizi hawezi tokea, I was in alliance. Sasa so was Kimani Ichung'wah.
Yeah.
Unacheki? Like kuna raya zinakanika zinatumia matako kureason.
Ama University of Nairobi.
Alafu tumekaa mtuka,
Kama nimechekiu dem ni wa University of Nairobi.
yeah.
Orwoba.
Orwoba.
Anawachomea, anachomea UON.
Unacheki? So nakwambia sasa inakuonyesha kuna watu wana thinking capacity, wale ni masycophant. So yeah, as long as president amesema twende left, inaenda kaa zombie. Akiangalia like se unadharau ndio watakumove from nominated to elected. Najua hivyo.
Yeah.
And as elected you stand a higher chance of survival. Nominated, nani atakunominate every time? Kwani wewe ndio uko na nini?
Hakuna.
Unacheki? So kuna hii ujinga nimecheki mpaka nini wametoa kuna possible internet interruption, because that's what they'll do. Kesho wakikubali to protest peacefully, wata interrupt internet, because watajua wase wakigo online, sisi wote tutajaa tao.
Yeah.
So but this is a losing fight. This is
Bado watu watajaa tao tu hata wakizima.